TV jioni na watahiniwa wanne wa KCSE katika shule ya upili ya St.Mary's Buhuyi katika eneo la Butula, kaunti ya Busia wamepatikana na simu za rununu walipokuwa wakifanya mtihani wao leo. Na haya yanajiri siku tatu tu baada ya waziri wa elimu Profesa George Magoha kupiga marufuku matumizi ya simu za mkononi katika vituo vya mitihani. Ripota wetu wa masuala ya elimu Rukia Bule na taarifa hiyo.
Inaripotiwa wanafunzi wanne ambao walinaswa kwa utovu wa nidhamu walikuwa wamefukuzwa shule hapo awali kutokana na kesi za kinidhamu kabla ya kuruhusiwa kurudi kufanya mtihani wao wa KCSE. Akithibitisha kisa hicho, kamishna wa kaunti ya Busia Omar Ahmed alifichua kuwa simu hizo zilipatikana na mtihani ambayo haikuwa imetahiniwa, kinyume na asemavyo Waziri Magoha kila siku tangu mtihani huu kuanza.
Ilipatikana hizi simu wakiwa nazo, hawakuwa nazo ndani ya mitihani. Kuna simu moja iko na chemistry practicals confidential ambayo imefanywa tarehe 18 huu mwezi uliopita, huu mwezi huu, na pia ilitumwa hiyo practicals paper confidential kwa hiyo simu saa 2 ya usiku ya tarehe 17, meaning wanafunzi walikuwa na hiyo karatasi kabla siku ya mtihani. Pia ilipatikana karatasi ya instructions ya confidential ya biology practicals paper 3 ambayo itafanywa Jumaa inakuja, na tumepata kudhihirishiwa ya kwamba hiyo paper ni kweli ina instructions na ni the same paper ambayo itashughulikiwa na mwalimu wa biology.
Simu hizo zilitwaliwa na zinachunguzwa na idara ya upelelezi DCI, kwani wanne hao waliruhusiwa kuendelea na mitihani.
Look at it. Is it broken? Is it, where she clear?
Tukio hilo linajiri siku chache baada ya waziri wa elimu kutangaza kuwa ni simu mbili pekee zinazoruhusiwa katika kituo cha mitihani.
We are going to bar cell phones from schools except for the person who is the center manager and one security person.
Tayari zaidi ya visa 120 vya udanganyifu na wizi vimeripotiwa tangu kuanza ya KCSE wiki iliyopita Jumatatu. Licha ya hayo yote, waziri wa elimu amesisitiza kuwa mitihani haijavuja.
Please stop confusing the children and scaring them. This examination has not leaked and it shall not leak.
Matokeo ya KCPE yanatarajiwa kutolewa mapema wiki ijayo. Rukia Bule, NTV.